Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Sawa sawa. Kuna baadhi ya watu wanasema hapa bana, aliyehusika pengine inawezekana ikawa Dulla Makabila, kwa sababu kabla ya hili kufumuka, Dulla aliposti picha, aliposti emoji ya kulia na nyimbo nyingi sana, tukajiuliza Dulla amefiwa au kuna nini? Kumbe alishajua kinachoenda kutokea. Kuna wengine wakasema mganga wa Dulla hadanganyi.
I think Dulla alipenyezewa tu taarifa za ndani kwamba Zailisa na Manara wako katika tafran, na yeye akaamua kutuma emoji. Lakini pia Dulla naye Makabila ametuonyesha kwamba ni dhaifu kwa yule mwanamke.
Aibu.
Aibu, mtoto wa kiume unakuwa muda wote tu unafuatilia mambo ya mwanamke ambaye mshatarakiana, unafuatilia mambo yao ya kazi gani?
Kiume.
Dulla naye ametuzalilisha kweli, yani wanaume. Yani ametuzalilisha wanaume wote Dar es Salaam, ametuzalilisha.
Aibu sana kweli.
Tunaonekana sisi ni magoigoi ving'ang'anizi.
Mmeonekana wote ni ving'ang'anizi.
We mwanamke ushaachana naye, hukuzaa naye, yuko zake na maisha mengine. We kila muda tu likitokea la Zailisa umeimba nyimbo, likitokea la Zailisa mara umecheka, umelia, mara achana naye bana, tafuta mwanamke mwingine ishi naye. Sahau kuhusu mwanamke.
Kuna moja ya voice nimesikia kutoka kwa Juma Lokole, anasema, anamwambia Juma, nitafutie huyo mtu nizungumze naye, maana sijazungumza naye tangu mara mwisho tulipopelekana polisi. Ila kiukweli kabisa bado roho yangu iko kwa huyo mwanamke. Wana siri yao wale, ukumbuke.
Hakuna siri. Ni yeye Dulla Makabila anampenda sana ule mwanamke kuliko mwanamke anavyompenda Dulla Makabila.
Sawa.
Yaani huo ndio uhalisia. Ukiangalia trending ya Zailisa pamoja na Dulla Makabila, anayemfuatilia mwenzake ni Dulla.
Dulla Makabila.
Zailisa hana muda na Dulla Makabila.
Lakini kuna sintofahamu inasema lile swala ambalo alilisema Maimasa kuwa aliondoka akarudi siku moja kabla ya Ramadhani, alienda kwa Dulla Makabila.
Hivyo ni vitu ambavyo inawezekana labda Dulla Makabila amemshawishi. Mimi siwezi kuvipigilia msumari kwa sababu sina uhakika navyo.
Ni kweli, ni kweli.
Yes, yes, yes.
Na kuachana watu sio vizuri, kwa sababu sisi wote tunatamani ndoa za watu ziendelee.
Kabisa, kabisa. Jambo la kwanza, hata Mungu hapendi.
Ni kweli.
Mungu hajawahi kufurahia wanandoa kuachana, na Mungu hapendi jambo hilo.
Sawa sawa. Kwenye bumba bwana, watu wanasema kumbe Zailisa alimtia Haji Manara kwenye chupa.
Kabisa.
Kuna chupa imekutwa huko ina picha ya Haji Manara, kuna viungu vimekutwa wakati wanahamisha vyombo vilikuwa viko chini ya kitanda walichokuwa wakilalia Haji Manara na Zailisa. Mambo ni mengi Mr. Pimbi.
Mimi napinga kauli ya kusema kwamba Zailisa alimtia Haji Manara kwenye chupa. Mimi napinga.
Na mimi mwenyewe sijaliamini hilo.
Sisi ni watoto wa Kigoma, tunajua namna mwanaume anayewekwa kwenye chupa huwa yukoje. Anakuwa kama zuzu. Yaani mwanaume anakuwa kama zuzu, hawezi, yani akiwa na mwanamke wake ni kondoo, haongei neno hata moja.
Kama tunavyomuona Dulla Makabila sasa hivi.
Exactly. Sasa Dulla ukisema kaakwa kwenye chupa, ile kula haki.
Unalipi
Yani napiga tiki kubwa. Napiga tiki kubwa.
ila kwa Haji Manara.
Wapi hapana we. Hapa kile chuma cha reli kile.
Lakini kuna watu wanasema Haji na Zailisa ilikuwa patashika nguo kuchanika ndani. Kipigo alichokuwa wanapigana mule ndani, muda mwingine ilikuwa mpaka Zailisa unaambiwa anatoka anasukumwa kuanzia kwenye ngazi ya juu mpaka ya chini, mpaka mwenye nyumba akawafukuza, mtauana. Mambo yalikuwa ni mengi.
Mimi sikuwa mjinga kutabiri kuachana kwa wawili wale. Sikuwa mjinga. Takwambia. Ukimwangalia Manara ana miaka 50 plus.
Naam.
Zailisa unaweza kukuta 26, 27, 28, 29. She's not above 30. Sawa? Kwa hivyo automatically sasa. Automatically tafsiri yake inatupa nini? Kuna vitu ambavyo Zailisa bado yuko navyo vya kiulimwengu, mwili wake, roho yake, kila kitu kinatamani vitu fulani. Kutokana na umri bado mdogo. Umri wa Haji Manara ni mkubwa. Kwa hiyo kuna vitu yeye Haji Manara hawezi kuwa navyo kutokana na age yake. Sijui nikulishe, nimekulisha, sijui tucheze kitandani, tukimbizane nyumba nzima.
Kama alivyokuwa anafanya Dulla.
Tukimbizane nyumba nzima, sijui nini. Hivyo ni vitu ambavyo haviwezekani kutokana na umri. Sio, umeelewa?
Nakuelewa.
Ni vitu ambavyo haviwezekani kutokana na umri wa Manara. Ameshavifanya, vimeshaondoka.
You understand? Na wanasayansi wanakuambia kadri umri wako unavyozidi kwenda ndivyo hata wewe matamanio ya tendo yanapungua.
Unavyozidi. Kwa hiyo ina maana lile swala la Zailisa na Haji Manara, Haji kusema Zai hajui kupika, nimekukuta unavaa kipedo, alafu mwisho wa siku akaja kumwambia eti unasema mimi sina nguvu za kiume. Ina maana inawezekana ikawa ni kutokana na umri unavyozidi kukua anapungua uwezo.
Mimi hilo siwezi kulithibitisha, lakini nimetoa koti za baadhi ya wanasayansi.
Okay.
Wanakwambia binadamu akishatimiza miaka 45 ile hali ya matamanio ya lile tendo inapungua kasi yake. Huwezi kumfananisha kijana wa miaka 20, matamanio ya kijana wa miaka 20 na mtu mwenye miaka 50, 60 kwamba yakawa sawa. Hapana, kijana wa miaka 20 anaweza wiki nzima akakimbia mchaka mchaka. Mtu mwenye miaka 50, 40 plus hawezi kukimbia mchaka mchaka wa wiki nzima.
Ni uongo.
Ni uongo.
Sawa sawa.
Na akili yake, ubongo wake unakuwa umetawaliwa sana na kutafuta pesa na vitu vingine. Wakati kijana wa miaka 20 ubongo wake haujachafuka, unafikiria hilo tendo tu.
Sawa sawa. Hapo nimekuelewa.
You get the point? Nakupeni madini.
Pata.
So that's it. Kwa hiyo ukipima Haji Manara na Zailisa umri wao umepishana pakubwa. Kwa hivyo that's it.
Sasa kwenye hili la sasa hivi nini tunamwambia Manara, kwa sababu za habari za ndani na za ndani kabisa zinasema kuwa muda wowote saa yoyote Haji anaenda kuoa.
Mimi
Bora aonekane oaoa, lakini kuoa anaoa.
nachoweza kukisema kama ushauri tu kwa Manara, atafute mwanamke ambaye eji zao hazijapishana sana.
Sawa sawa.
Maana yake kama una miaka 50, basi walau mwanamke wa miaka 40, 45, 38, umenelewa?
Kweli.
Na yeye kidogo ameanza kasi imeanza kupungua.
Ambaye ni mama anaweza kukaa na watoto vizuri.
Huwezi kwenda kunani kuchukua mwanamke ambaye spidi yake ni ya SGR, alafu wewe spidi yako ni ya bajaji.
Sasa ni uongo huo.
Unategemea nini?
Uongo huo. Haiwezi kutimia.
Spidi ya SGR na spidi ya bajaji kimbizana, utamkuta.
Hamwezi kukimbizana pamoja.
Ndio hivyo.
Na kwa Zailisa nini hasa tunamwambia?
Zailisa. Zailisa saizi yake ilikuwa mtu kama Dulla Makabila, eji hazipishani sana.
Na narudi kwa Dulla Makabila.
Atulie tu na Dulla Makabila, au atafute kijana mwenzie watulie naye.
Sasa.
Umri ukishapishana, narudia tena, umri ukishapishana pakubwa, changamoto lazima. Yule Zailisa bado anatamani kwenda bichi akaogelea, anatamani kwenda klabu, anatamani kuvaa kimini, kuna vitu vya ujana bado havijamtoka katika nafsi yake na mwili wake.
Kimini. Sawa sawa.
Manara kuna vitu vingi vya ujana vimemuondoka. Hamwezi kumachi mkakaa mkaelewana.
Haiwezi kutokea.
You get the point? Yaani hamwezi mkakaa mkamachi humo ndani mkaelewana.
Sawa sawa.
Mtu yeye muda wake wote anafikiria klabu, anafikiria anywe pombe, anafikiria sehemu za starehe, anafikiria raha, anafikiria burudani. Wewe muda wote unafikiria hela, maisha, kampuni fulani nikafanye tangazo. Yeye ukirudi ubongo wako, akili yako imechoka, utamani tena kukimbizana. Wakati mwenzio asubuhi, mchana, usiku.
Ana uwezo wa kukimbizana masaa 24.
Wewe kukimbizana mpaka uanze kuvuta pumzi, utafute pumzi,
Sio leo.
utafute jeki zikupige, unyanyuke.
Sio leo.
We subutu.
Sio leo.
Sio masiala.
Sio leo.
We
Kwa maana hapa Haji Manara atafute jigo mwenzie. Na Zailisa arudi kwa Dulla Makabila.
lazima atafute mwanamke ambaye eji zao hazipishani sana.
Sawa sawa. Na Zailisa arudi arudi kwa Dulla Makabila.
Arudi, kama sio kurudi atafute kijana mwenzie.
Sawa sawa. Lakini kuna watu wanajiuliza ile nguo Zai aliyovaaga ile ina picha za Haji Manara itakuwaje sasa?
Haina shida. Hayo si mambo yaliyopita, yaliyopita si ndwele, tunaganga yajayo.
Kwa maana hiyo ataichoma moto.
Ile inabaki kwenye historia tu kwamba bana, mimi na wewe tuliwahi kuoana, tukapiga mapicha picha, nikavaa manguo yako yenye picha yako na nini. Hiyo ni imepita.
Imepita. Au inabidi aiweke kwa ajili ya mke wa Manara ajaye.
Uweke subutu. Subutu.
Mke wa Haji Manara ajaye atamuuzia.
Hiyo imetoka, ikirudi pancha. Kwanza itachomwa.
Itachoma moto.
Zailisa mtoto wa mjini yule.
Sawa sawa. Bara mtazamaji wa Mbengo TV, nilikuwa na Mr. Pimbi na tumezungumza, mzee wa fact, sikia kabisa. Na akasema bwana, ile nguo ambayo Haji Manara na Zailisa alivaa ina picha za Haji Manara. Tusubiri kuiona ikichomwa moto. Mimi naitwa Len, nilikuwa na mzee wa Fakti Mr. Pimbi na nimezungumza naye. Umesikia kabisa alichokizungumza. Tukutane siku nyingine. Thanks for your time.